Unajua, wakati wote bwana kwa rais nilikuwa nasema katika kitu ambacho wakati wote tukiepuke ni ugomvi kati ya Wakristo na Waislamu kwa dini zao. Hauna mshindi, hauna aliyeshindwa. Kwa sababu hata yule aliyekufa anaamini kwamba amekufa shujaa na anaelekea peponi. Kitu ambacho wakati wote tujitahidi kuepuka hayo, tusifike hapo. Kwa sababu kila mmoja anasema anapigania dini yake, na kwamba katika kupigana kule anga zinafunguliwa moja kwa moja. Ni kuepuka kufika hapo. Lakini hatujawahi kuwa hivyo, na wala sio mwenendo wa Watanzania kugombana kwa dini. Sisi ni ndugu, na ndani ya familia moja kuna Wakristo, kuna Waislamu. Ndiye wapo. Babu yangu yule Muislamu, lakini kaka yake Mkristo. Ni babu yangu kachagua. Hata na yeye wanawe wako Waislamu na wako Wakristo. Sasa sio anakwenda kwenye dini ya baba mdogo. Sasa kila mtu anachagua, hatubaguani. Hatuwezi kusema kwamba wewe sasa umekuwa Mkristo basi hapa kwetu nyumbani kwa sababu sisi ni Waislamu usije. Hatufanyi. Lakini tukijenga chokochoko za chuki za dini, hata ndugu watachukiana, hata ndugu watauana. Wakristo na Waislamu wanaishi nyumba moja, nyumba ya vyumba 4, nyumba ya vyumba 6, watu wamepanga pale, chumba hiki yuko Mkristo, chumba hiki yuko Muislamu, wanaishi pamoja, wanakula pamoja, wanashirikiana kwa mambo mengi ya kijamii. Ikimkuta huyu, wote wako pamoja. Hata majirani, nyumba moja ya Wakristo, nyingine ya Waislamu, ikimkuta huyu wanakusanyika wote. Utakapokwenda pale kwenye msiba, sio kwamba pale kwa sababu amekufa Mkristo pale utakuta Wakristo tu, hapana. Na Waislamu majirani zao wapo. Anapopata msiba Muislamu, na Wakristo majirani zao wapo. Pia kujaribu kupandikiza chuki ya dini, faida yake ni nini? Mpaka mfike mahali mnauana. Lakini watu wanaoana. Sitaki kuuliza wangapi Waislamu wanawake wa Kristo na wangapi Wakristo wanawake Waislamu mpaka wanazeeka. Hakuna kwenda kubariki ndoa. Kila mmoja akiamka asubuhi Ijumaa anakwenda msikitini, mwingine Jumapili anakwenda kanisani. Wamezaa, wana watoto na wanaendelea kuishi. Hayo ndio maisha ya Watanzania. Sasa ilikuwa inataka kupandikizwa sumu ambayo si maisha yetu. Lakini tukaona sisi kwenye serikali wajibu wetu ni kuchukua yale ya kiusalama tu. Anayetumia televisheni yake kuchochea, naambia we televisheni yako tumeizima. Anayetumia radio kuchochea, we radio yako blog yako tumeizima, gazeti lako tumelifunga. Hayo yako ndani ya uwezo wetu. Ukimgundua na yule anayechochea, naambia basi hebu kwanza nenda kapumzike kidogo, maana unapata tabu kidogo ya kuishi kwenye jamii. Takupatia mahali pazuri pa kwenda kupumzika, maana ukiwa na jamii huku kaa nje huku kuna kusumbua wewe. Kwa hiyo na kutokana na ule ukweli kwamba wanaishi nyumba moja, wale wale wanaishi pamoja, wanashirikiana kwa kila kitu, ndio maana wakajenga ile tabia kwamba nikiwa na kuku mie Joni nitamtafuta Abdalla nichinjie, ili nisile peke yangu. Nitakapokuwa na shughuli ya ndoa, ya msiba, kwenye msiba ule, kwenye ndoa watakuja na Waislamu. Nisifanye kazi pale kusema jamani, kuna Waislamu hapa, nyama yenu hapa haipo, au upande ule kuna nyama ya Waislamu, upande huu kuna nyama ya Wakristo. Yaani si tabia yetu, si tabia yetu. Sasa kulikuwa na watu wajaribu kule kutengeneza kitu kipya, lakini utakitengenezaje kitu kipya? Kwa sababu ndani ya jamii hiyo wamo Wakristo na Waislamu. Hapo wanapoishi wanaishi Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo tukasema haya tunakopelekwa huku siku, na viongozi wa dini walikuwa categorical kwenye hilo. Nakumbuka wakati pale tulipokuwa Ikulu, kuna mchungaji mmoja akasema, Rais, kwa nini usitoe agizo kwamba na Wakristo nao wanaweza kuchinja? Nikamwambia siwezi kutoa agizo hilo kwa sababu utaratibu huu haukutengenezwa na Waislamu. Utaratibu huu haukutengenezwa na serikali, si amri ya serikali, si maagizo ya rais. Jamii yenyewe ikakubaliana waishi hivyo. Walipokubaliana huko, pengine hata mie sijazaliwa, hata baba yangu hajazaliwa, maana baba yangu alizaliwa 1913, naye ameyakuta. Babu yangu 1890 si huko, naye ameukuta utaratibu huo. Leo nitokee mie rais sasa nasema haya, kuanzia leo. Nikamwambia haiwezekani. Lakini Mkristo anaishi kwenye nyumba yake mwenyewe na ana hakika kwamba chakula kile anakula yeye mwenyewe, si anachinja mwenyewe. Lakini pale anapoona kwamba niko kwenye nyumba ya vyumba 6 na mtoto wa jirani naye anaweza kuja kula, siwezi kumwambia usile, anamtafuta. Kwa hiyo nikasema jamani, hilo mimi huko msinipeleke. Ni utaratibu jamii yenyewe iliutengeneza. Kama iko siku jamii itaona hakuna haja ya kuendelea na utaratibu huo, jamii yenyewe itabadili, lakini sio amri ya serikali. Baada ya kukutana na viongozi wa dini Wakristo na Waislamu, kwanza tulianza kwa makundi yao peke yao. Tukaona sasa ni vizuri tufanye mkutano wa pamoja, tuunganishe wote, wakae pamoja, wazungumze haya. Mazungumzo hayo na mashauriano hayo tuliamua tuyafanyie pale White Sands Hotel.
Na Sheikh Alhadi amegusia pale tu, sio kwamba walizungumza yale mnayoona mazuri, lakini pia walipeana uhuru wa kuzungumza hivi, na nyie mnaona sisi kuna mabaya gani? Nyinyi Wakristo mnaona kuna mabaya gani kwa Waislamu? Na nyinyi Waislamu mnaona kuna mabaya gani kwa wenzenu wanayowafanyia ambayo mngependa haya. Mkutano ulikuwa mzuri. Mimi nilikwenda nikaufungua tu kuweka msimamo, na msimamo wangu nasema kwamba tunataka Watanzania waishi kama walivyokuwa wanaishi miaka yote. Wakristo na Waislamu hawabaguani, wanaishi pamoja, wanatafuta hili tukifanya mwenzetu litamkarahisha, hili tukifanya mwenzetu hivi, basi na mambo yamekuwa yanakwenda. Kwa hiyo mkutano ukawa mzuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Pinda, yeye alikuwa nao bega kwa bega katika kipindi chote cha mazungumzo yale akiwa waziri mkuu, na majadiliano yoyote ilidhihirika tu kwamba haikuonekana sababu ya kufarakana, kama alivyosema nadhani katibu mkuu au amesema Sheikh Alhadi, aliyekuwa Muislamu atabaki kuwa Muislamu, aliyekuwa Mkristo atabaki kuwa Mkristo. Sasa utafanyaje? Kuna namna ya kuwabadilisha? Utawachinja? Huwezi kuwachinja. Lazima mtengeneze utaratibu wa namna ya kuishi pamoja kwa amani, kwa kustahiana, kwa kuvumiliana, na ndio imekuwa maisha yetu. Ndipo majadiliano hayo ilipoonekana hekima ya kuwa na jumuiya, kwamba isiwe wamekutana pale mara moja kwa sababu limetokea hili tatizo, basi wanaachana, kila mmoja anakwenda kwake, Lugha ya shemeji zangu kule Lindi kule, wanamwagikana. Ndio wanachotumia kule shemeji zangu neno hilo kumwagikana, kwamba wakishamwagikana pale, kila mmoja anarudi kwake. Ngale mtu alikuwa anarudi Iringa na teki yake, na wengine huku, Mufti anarudi Kinondoni. Sema hapana, tukiwa tumekutana alafu tukawachana, hatutengenezi msingi wa kutafuta jawabu la kudumu. Tengeneze chombo ambacho kitatupa nafasi ya kukutana mara kwa mara, kuzungumza. Katika kuzungumza tunaelewana, tunatambua kumbe bwana, hofu tulizokuwa nazo hazipo. Ubaya tuliokufikia kwamba uko kwa upande ule, kumbe haupo. Kwamba kuna mengi ya kuwa pamoja kuliko kuwa na mengi ya kutofautiana. Kwa hiyo ndipo hekima ikaonekana isiwe mkutano wa kumwagikana, ila uwe ni mkutano wa kuendelea kuwa pamoja. Na ndio hekima iliyozaa jumuiya. Nafurahi kuona kwamba toka jumuiya imeundwa imeendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri inayoonekana ya kudumisha umoja, amani na mshikamano miongoni mwa Watanzania wa dini zote na hata wale ambao mpaka sasa hivi bado hawajafungamana na upande wote, maana bado wako wengi. Kuna mtu namuita Abdalla, sidhani kama ni Abdalla ni Muislamu. Mwita Joni Wala usidhani kama ni Mkristo, yeye John tu, naye kajichagulia jina. Wapo wengi tu, wapo wengi. Ule dini gani? Nasema unanitakia nini? Wewe shughulika na yako tu. Kwani John si jina tu? Kwani Abdalla si jina tu? Kwa hiyo inanipa faraja kuona jumuiya hii chini ya ulezi wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda inazidi kukua, inazidi kuimarika siku hadi siku. Kwa kweli ningeshangaa kama isingekuwa hivyo. Kwa nini? Pinda anaijua chungu na tamu tuliyopitia mpaka tukafikia kukusanyika na viongozi wote wa dini zote. Mkutano mkubwa sana haujawahi kutokea kama alivyosema Sheikh Alhadi, kukaa pale na tukasema wakae hapa hapa hotelini, wale pamoja, walale pamoja, wapate muda mwingi wa kuzungumza miongoni mwao. Pengine wengine hawajawahi kukutana na Waislamu, pengine na wengine hawajawahi kukutana na askofu. Sasa watakapokaa pale pamoja, watakapokaa pamoja ndio watakapoanza kufahamiana na kuanza kujua kwamba bwana, tofauti yetu ni kwenye vitabu vyetu, lakini kwenye ubinadamu wetu sisi ni sawa sawa. Kwa hiyo hivyo visiwe vyanzo vya sisi kutugawa kwenye ule ubinadamu wetu mpaka tunafika mahali tunauana. Faraja yangu ni kwamba siku hizi hatusikii tena mijadala ya malumbano ya kidini, na hata zinapojitokeza dalili za namna hiyo, chombo hiki kipo na wamekuwa wanakwenda hapo, wanaingilia kati na jawabu linapatikana. Na hata wananchi wenyewe tu wanakemea, kuthibitisha tu kwamba kazi inayofanywa na jumuiya hii ni kazi yenye mafanikio. Nawapongeza sana, tafadhalini endeleeni kufanya hivyo, kazi iendelee. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, mabibi na mabwana, leo hii Jumuiya ya Maridhiano imekuwa taasisi imara, inafanya kazi nyingi zaidi ya zile zilizotufanya tuiunde. Maana sisi tuliunda pale kujaribu kutafuta tatizo lile ambalo tungeliacha saizi sisi tungekuwa wapi? Maana unaanza kusikia sina Biharamulo maana na alafu na watu wetu ni waongo, wakwambia ni huko na wanapigana, basi hakuna habari hiyo. Ndio tupogundua wale wanaopiga hizo habari za uongo hizo, wale wewe tafuta mahali pazuri pa kukaa, tuachie nchi yetu iweze. Wako watasema haki za binadamu na nini na nini, lakini haki za binadamu usimwachie mtu, umwachie haki ya kufanya jambo litakaloangamiza maisha ya binadamu wengi.